Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ngoja nikuelekeze vizuri. Bana, bonyeza hilo neno jekundu lililoandikwa neno hapo chini subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakufikia kwenye simu yako ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, bonyeza pia fanya kunanili kwa kuandika hapo kwenye upande wa comment kusema kwamba unatokea nchi gani. Bana, unafahamu kuhusiana na dabi ya Kariakoo iliweza kumalizika kwa siku ya jana kwa Da Young African kwa kuweza kuchukua alama tatu mbele ya mpinzani wake ambaye alikuwa anahitaji pia hizo alama tatu ili kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 4 mfululizo. Hapo nazungumzia wekundu wa Msimbazi, lakini ikaweza kushindikana kutokana na Da Young African kwa kuweza kupata bao dakika za kipindi cha kwanza, bao moja kutoka kwa Zawadi Mauya ambao lilikwenda kumgonga mchezaji wa Simba na hatimaye kuzama kimiani, Aishi Salum Manula akienda pembeni kabisa. Sasa unafahamu kuhusiana na sakata la Jonas Mkude na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi ambalo limemfanya mpaka sasa hivi aweze kukosa dabi ya Kariakoo. Unafahamu ubora wa Mkude ni mmoja kati ya viungo wakabaji ambao wamekuwa wakiweza kupatikana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutoka Tanzania, ambao wana uzoefu mkubwa sana na dabi hizi ambazo wamezicheza mara nyingi. Unafahamu Mkude amekuwepo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi zaidi ya miaka 10 akitumikia Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anafahamu kila mbinu ambazo zote walizokuwa akiweza kuzitumia makocha walioweza kupita ndani ya kikosi cha Simba Sport Club na wakaweza kuhakikisha wakishinda dabi hizi za Kariakoo. Sasa baada ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kufungwa na Da Young African ambao walikuwa hawawezi kutarajia kabisa kama watawafunga kwa sababu ubora wa Yanga kwa sasa hivi uko chini tofauti na Wekundu wa Msimbazi ambao wamekuwa wakiweza kuendelea kupata ushindi kwenye michezo yao ya nyuma. Ulikuwa ni ushindi mnono ambao walikuwa wakiweza kupata mabao matatu, lakini mpira ulioweza kupigiwa ulikuwa ni mpira wa ajabu ambao umeweza kufungwa. Sasa Jonathan Mkude ameweza kufunguka baada ya Simba kuweza kupokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Yanga na kusema kwamba aliweza kutambua kwamba watafungwa. Ni kitu cha kushangaza kuhusiana na Jonathan Mkude kuweza kutoa kauli kwamba alitambua kwamba wataweza kufungwa, na sababu anajua kabisa kwamba Yanga alikamia na alijipanga kuja kuweza kushinda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anahitaji kuweza kutuliza pressure ya wachezaji, na hivyo naamini ningekuwepo haya yote huenda yasingeweza kutokea. Hiyo ni kauli ya Jonathan Mkude akidai kwamba huenda angekuwepo angeweza kutumia zile mbinu ambazo alikuwa akiweza kuzitumia kwenye misimu iliyopita walipokuwa akiweza kukutana na mtani, na hata hivyo na kuweza kusisitiza kwamba wanahitaji kuweza kama kiungo mkabaji wa pale Wekundu wa Msimbazi, hapo nazungumzia Tadeo Lwanga, kuweza kuhakikisha kwamba siku nyingine inapoweza kutokea dabi kama hii anakuwa iko attention na wachezaji ambao ni wasumbufu, hususan watu kama kina Kisinda ambao wamekuwa wakiweza kumsumbua sana pale kwenye safu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye alikuwa akiweza kuwachachafya mara nyingi. Kwa hiyo ni kitendo cha kushangaza kwa Jonathan Mkude kuweza kufunguka na kuweza kudai kwamba aliweza kutambua yote haya, na la sivyo yasingeweza kutokea endapo angeweza kupewa nafasi kwenye mchezo. Tumeweza kushuhudia nyota wengi ambao wamekosa dabi hii. Hapa nazungumzia pia hata kwa Da Young African, kama unazungumzia kina Lamine Moro, unazungumzia watu kama kina Haruna Niyonzima ambao wana uzoefu mkubwa sana kwenye dabi hizi, lakini tumeweza kushuhudia wakiweza kuwekwa bench kutokana na matatizo ya kinidhamu ambayo yanaweza kuwakumba ndani ya klabu zao. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.